BMG, pamoja daima.
Amani ya Tanzania isije ikaporomoka.
Ninaomba niendelee kusema wito wetu, sio tamko, ni wito wetu sisi viongozi wa kanisa ambao tunautoa kwa watu wote. Kwanza tunatoa wito kabla ya uchaguzi huu na wakati wa uchaguzi ya kwamba watu wote tuendelee kudumisha amani tuliyo nayo hapa Tanzania. Amani ikitoweka, tunajua ya kwamba hatutakuwa na maendeleo, hatutakuwa na biashara, hatutakuwa na usafiri, hatutakuwa na masomo, shule zitafungwa na athari nyingi. Kwa hivyo ni wito wetu tuendelee kutoa wito kwa Watanzania wote tudumishe amani. Wito wa pili ambao tunaendelea kutoa kwa watu wote tunapoendelea kuombea uchaguzi huu, ili sasa amani iendelee kuwepo, tunatoa wito kwa wananchi wote waliojiandikisha wajitokeze siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 10 kwa ajili ya kupiga kura, ili sasa tuweze kuchukua, tutumie fursa hiyo, haki yetu ya msingi, tuweze kuwachagua viongozi ambao tunaona watatufaa katika kutuongoza katika kipindi kingine cha miaka 5. Wito wa tatu ambao tunautoa sisi viongozi wa dini, tunatoa wito kwa wazazi, walezi, kuwashauri na kuwaomba vijana kutokukubali kutumika katika vurugu za aina yoyote katika kipindi hiki cha uchaguzi. Wawashauri watoto wao, vijana wao, wawe watulivu. Mara baada ya kupiga kura, basi warudi wakasubiri matokeo, warudi nyumbani, waendelee na shughuli zingine. Wito wa nne ambao tunaendelea kutoa sisi viongozi wa kanisa, tunatoa wito kwa vyama vya siasa kuweka kipaumbele maslahi mapana ya nchi kuliko maslahi yao wanasiasa kibinafsi. Wito wa tano ambao tunautoa, tunaendelea kutoa wito kwa Tume ya Uchaguzi kuendelea kusimamia haki katika kipindi chote cha uchaguzi na hata wakati wa kutangaza matokeo. Na wito wa sita, tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wale waliojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura siku ya Jumatano ambayo ni siku ya kupiga kura, basi kutovaa sare za vyama au kuonyesha viashiria vyote vya vyama vyao siku ya kupiga kura. Na mwisho, tunaendelea kutoa wito sisi viongozi wa kanisa ya kwamba makanisa yote pamoja na viongozi wa dini tuendelee kuombea nchi yetu, na hasa kuendelea kuombea amani na kuombea hali ya utulivu, kuombea hali ya haki ili iendelee kuwepo katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Tunapoomba amani, maana yake tumemaanisha kwamba Yesu ni Bwana wa amani, Yesu ni mfalme wa amani. Yesu, tunakuita kwa ajili ya uchaguzi huu upate kuwa pamoja nasi. Tunakuita Bwana Yesu, tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Baba wa mbinguni, ni katika jina lako takatifu tunahitaji amani yako. Tunaharibu kila ngome zote za adui kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi, katika anga la Tanzania na katika vilima na milima, tunashusha kila nguvu ya giza. Ni katika jina la Yesu tunakushukuru.
Na hata tume ndiyo itafanya kazi yote ya kukusanya matokeo, kuhesabu na hata Mungu kutoa matokeo. Kwa hiyo tunawaweka mikononi mwako, ee Bwana. Kwanza ukawape afya njema na ukawape uvumilivu, kwa sababu watafanya kazi kubwa. Nchi ya Tanzania ni nchi kubwa, ina majimbo mengi, lakini Mungu tunawaombea kwamba neema yako itawafunika ili hatimaye Mungu atakapotoa matokeo, basi sisi Watanzania tuyapokee na kukushukuru kwa sababu umewasaidia kufanya hivyo. Wape weledi, wape umoja na mshikamano katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ni wao wana wajibu wa kufanya hivyo, ni wao wamepewa jukumu hilo kisheria, ili Mungu watupe nani ambaye Watanzania wamemchagua.
Majeshi yote ya magereza, jeshi la zimamoto, jeshi la uhamiaji, TAKUKURU, kila sehemu, vyombo vyote vya ulinzi, Baba, tunawafunika kwa damu yako ya thamani. Ninajua salama yako ipo, walinde pamoja na malaika zako, kama ulivyosema mwenyewe, usipolinda wewe, anayelinda anakesha bure.
Jioni ya leo tumesimama katika viwanja hivi tukiomba sisi kanisa lako kwa ajili ya kuleta mahitaji mbalimbali, na saa hii tunaleta hitaji kwa ajili ya wagombea wote wa nafasi mbalimbali kuanzia udiwani, ubunge pamoja na rais. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, nenda ukawasaidia matokeo yatapokuwa yametangazwa, kila mmoja aweze kuyapokea na kukubali kwamba ndivyo ilivyotendeka. Wape amani, wape utulivu, ondoa hali ya mihemko na uondoe hali ya wasiwasi na uondoe hali ya hasira na uondoe hali za kuzira ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu.
Imefika sasa wakati wa kupiga kura tarehe 28. Mungu, ni Jumatano. Ninaweka Watanzania mikononi mwako. Yawezekana kwa sababu ya watu wawili watatu ndio wataka kuharibu uchaguzi huu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye viwanja furahisha, ninasambaratisha atakainuka na kuleta ila yote ya adui shetani. Baba, ninakushukuru. Sijaomba wakataka kunisikia. Naomba kama alivyotamka Mfalme Daudi, wewe ndio unayeweka wafalme, ndio ulioweka mfalme, na ninajua hata mfalme bado uchaguzi umekwisha mtangaza. Wewe umeshamuona tayari, umeshamtangaza ambaye mwenye amani. Nakushukuru Mungu kwa sababu umesikia.
Tusaidie e Bwana, kwa sababu tuna Tanzania moja tu, hatuna nchi nyingine inaitwa Tanzania. Na kama Tanzania ndiyo nchi ambayo Mungu umeruhusu tuzaliwe na tuishi ndani yake, uilinde na uisaidie Bwana, sisi pamoja na wakazi wake wote, ili kusudi Bwana hata baada ya uchaguzi huu tuendelee kubaki chini ya bendera hiyo moja ya taifa letu la Tanzania. Asante Bwana kwa sababu utatupa viongozi ambao umewakusudia mwenyewe, na ya kwamba kila mmoja ambaye umemkusudia kuwa kiongozi katika taifa hili atatimiza wajibu na majukumu ambayo Mungu yako katika moyo wako kwa ajili ya watu wako. Tunakutukuza, tunakushukuru, tunaamini ya kwamba Mungu utatushikilia kama taifa. Umeweka mipaka ya nchi hii, umeweka mipaka ya nchi hii na watu wake, makabila mbalimbali katika nchi hii. Mungu tusaidie kubaki katika umoja na mshikamano.
Tunaomba kwa ajili ya vyombo vya habari, waandishi wa habari, tunaomba kwa ajili ya TV, tunaomba kwa ajili ya redio, tunaomba kwa ajili ya magazeti. Wakati huu wa uchaguzi wakaandike taarifa za kweli na zinazotoka katika vyanzo sahihi vyenye nia ya kuleta umoja, mshikamano na upendo katika taifa letu. Na tunakataa kwa jina la Yesu taarifa zote za uongo, za uzushi na za kuleta vurugu katika nchi yetu. Tunaomba zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Bariki taifa hili, bariki viongozi wetu, uwape moyo wa kuendelea katika moyo huo. Tunaomba hivyo katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Katika anga hili roho chafu inayokusudia tumwage damu haitafanikiwa. Kama watumishi wako, tutakalolifunga duniani litafungwa mbinguni. Kwa hiyo ninafunga kila aina ya vita isitokee katika nchi hii kwa mamlaka ya mbingu katika jina la Yesu. Amen.
Ndugu zangu viongozi wa kiroho mliopo hapa, tuwashukuru kwa namna pekee kama serikali kwa kuombea uchaguzi kuwa wa amani. Hakika nataka niseme ukweli, mahali popote ambapo watu wanatendeana haki, kama ni kumchagua kiongozi, tunamchagua kiongozi kulingana na wasifu na sifa na matendo yake mema ambayo tumeyaona, tumeyashuhudia akiyatenda katika nchi yetu, ya kutuletea maendeleo, iwe kijamii, kisiasa, kiuchumi, sitaki kuyataja mengi na mengineyo.
Hakika tunaamini kwamba mtu wa namna hiyo hata kufika mahali unasema unampa kura, maana yake unatenda haki. Na mimi naamini siku zote popote palipotendwa haki lazima amani, hali ya amani na utulivu iwepo. Kutendeka haya, haki, amani, ukiyajumlisha mwisho wake ni hali ya upendo katika nchi yetu. Mimi ninachojua, amri ya mapendo ndio amri kuu kupita zote. Mimi ni washukuru kwa namna pekee kwa kuwaombea Watanzania kuchagua viongozi makini, viongozi wenye mwelekeo, viongozi wadumisha amani na upendo, tukiongozwa na rais tuliye naye sasa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye siku zote amekuwa akituasa hata sisi wasaidizi wake kwamba chochote tunachokifanya saa zote tumtangulize Mwenyezi Mungu, tusijivune kupewa nafasi hizi, tulipewa kwa mkono wake. Na mimi niombe basi hata hiyo kesho kutwa tuongozwe na maneno haya katika kuwachagua viongozi waliogombea nafasi ya uraisi, wagombea ubunge na wagombea udiwani.